Tusalie Pwani. Vyombo vya usalama ukanda wa Pwani vimenasa dawa za kulevya zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 151 kufuatia operesheni kali zinazolenga mitandao ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Ali Nuno amesema dawa zilizokamatwa ni pamoja na zaidi ya tani 10.7 za bangi, kilo 37 za heroini, kilo 1.3 za cocaine na gramu 204 za methamphetamine. Takriban washukiwa 27 wamekamatwa wakiwemo watano wanaoshukiwa kuwa wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya. Wakati huo huo, Nuno amesema visa vya uhalifu Pwani vimepungua kutoka visa 499 mwezi Mei hadi 472 mwezi Juni. Nuno pia ameonya wanasiasa dhidi ya kukodi magenge au kutumia masuala ya usalama kwa manufaa ya kisiasa, akisema viongozi watakaohusishwa na vurugu wanaweza kuondolewa walinzi wao wa serikali.
During the month of June, we had 472 cases of local incidents of crime compared to the previous month of May, where we had 499 cases. And these are cases across the entire coastal region. Therefore, there was a decline of the incidence of crime by 27 cases. Therefore, we can proudly say that the crime trend is on a downward trajectory. We have two thematic issues in the coastal region that we are trying to mitigate now. One of them is this issue of men, some men alleging that some of their genital organs has disappeared. So far, we have 55 cases which were reported. Out of the 55 cases, 50 of them have been arrested and the cases are pending before a court of law. I want to assure the public that these are just criminals, networks, who are trying to attack our public with a view of stealing from them.
Mmoja wa askari sita wa shirika la huduma za